Jua limetokea jua. Asante Mungu kwa hili jua. Upepo pia si mwingi sana. Si mwingi sana. So guys, ndio tunataka kwenda kwa Restaurant Depot sahii. Wana
Hi guys, good morning, good afternoon, good evening. Here in New Jersey is good morning. Today we are heading at a wholesale store where we usually go and buy our fish in wholesale, meat, cheese. They sell everything in wholesale. So come with us so that you can know a good place to go and buy your stuff in wholesale price.
So Grace, outfit of the day. She looks stunning. Yeah.
Na enjoy wapi?
Uko ready tayari?
Twende.
So guys, wacha tuende pamoja. Otherwise karibuni kwa welcome back to Nicholas and Grace YouTube channel. Thank you guys for always coming back to watch our videos. Tunawapenda sana guys. So for our returning subscribers, may God bless you for keep turning back, returning back and what to watch our videos. And our subscribers, I mean our new subscribers who normally watch us, also God bless you guys.
Continue watching, continue liking, and commenting.
Yes.
Yeah.
So it's not far away from our place. It's like how many minutes for there?
30 minutes.
And come 30 minutes, eh?
Yeah.
So guys, go with us, and then vile Grace ameeleza, tuta mwende mjue. It's been a while. It's been a while. Twende huko.
Yeah, huwa ina take time ndo tuende huko, sababu tukishanunua hizo stuff in wholesale price and watu tunanunua vitu nyingi, so by the time turudi back huko it's like 6 months again.
Yeah, 6 months again.
Yeah, 6 months.
Hapo ndo tunapata samaki. Umeeleza yani vitu kwa wingi yani wholesale. Ile duka ni kubwa kuliko ile huwa tunaenda ile la Costco.
Ile Costco hata ni mtoto, kwa hiyo hiyo ni Restaurant Depot, na ukiingia lazima uwe na card pia, uwe member.
Yeah.
Na kuwa member in that store you have to have business. So watu kama sisi hatuna business, tunaomba tu best ambaye ana business au ana hiyo kadi atusaidie tu tukafanye shopping nayo.
Acha nitoe zile.
Na pia huwa tunawapatia points tukitumia hizo kadi, hiyo kadi tunaongezea points, na at the end of the year, I think the end of the year huwa kuna kitu wana ninio wanapata, maybe wanapata shopping with less percentage, maybe wana something, kuna kitu wanapata, ndio maana huwa hata tukiwaomba huwa hawatunyimi. So acha tuende muone hiyo wholesale store.
Kuna glove.
Yeah.
Gloves.
Sawa sawa.
Yeah, acha kachukua gloves.
Okay.
Hiyo traffic hapa iko hapa. Lakini leo si nyingi sana. So we are heading to
Continue on Bordentown Avenue for 4 miles.
Dunkin' Donuts. Yes, lazima ninunue coffee kwanza niamke vizuri. Ama
Hiyo ndio the first thing one in the morning, na kunywa coffee ndio nichangamke. Without coffee nitaketi tu kama Watu wengine wakosa kunywa chai wanaumwa na kichwa. Mimi nasikia tu kuna something nimemiss.
In 800 feet, turn right onto Journey Mill Road.
No. Na drive through. Kuingia ndani.
I need a hot decaf coffee,
What size?
large,
Cream and sugar?
8 cream, 5 sugar.
How many cream?
8 cream, 5 sugar.
Okay.
Yes.
That's it?
Yeah.
Drive up. Hello.
American run on Dunkins. Wale wapenda kunywa kahawa. Yeah.
Thank you.
So guys, hiyo ndio decaf coffee. Utakuonyesha decaf coffee.
Ni coffee tu kama ya kawaida.
Ya kawaida tu.
Lakini decaf ni ile haifanyi mtu akose kunini kulala.
Kahawa. Akosa usingizi.
Turn left onto Bordentown Avenue.
Hii wiki tumekuwa busy. Kama hujakuwa busy sana.
Nimepumzika tu only one day last week. At least today. Hii wiki nitapumzika 3 days. At least nimelala vizuri. Hata nikianza job Monday nitakuwa fresh.
Wengine hata huwa hakuna hata wiki wanaanza nayo. Tayari yani wao ni 24/7. Week after week.
Yes, sometimes ukipata overtime inabidi tu uende round. Hata kuna siku una sacrifice.
Una sacrifice yani weekend yako off.
Yeah. Yeah, na sacrifice weekend yangu off kama nimepata overtime na I really need that overtime.
You really need that money.
Aha, that overtime and that money. Nitafanya hata kama nitaenda round without my weekend off. Lakini this time 3 days off. Nasikia tu kama kichwa yangu imerelax, nasikia tu kichwa yangu imekuwa fresh na imekuwa fresh.
Then imekuwa refreshed.
Yeah.
Yeah. Hata ungeitiwa overtime ungekwenda.
This time singe. Last week nilienda. Nilipumzika only one day. This week, wacha nipumzike hii 3 days at least.
So mafans, mnasikia vile America kuko. Hapa mkipumzika mpumzike kabisa Kenya huko. Unajua mkija hapa hakuna kupumzika.
Hakuna kupumzika. Huku ukianza kazi, kama wewe ni ninio, mtu ambaye unapenda, si mtu mvivu, utafanya. Kazi ziko nyingi. Some agencies wako na ma overtime, utafanya mpaka uanze kusema hutaki tena.
Kama mwili utakuwa sasa haumo na mwili.
Uko nini, uko job lakini unafikiria ile kitanda yako. Unashinda nilinunua kitanda kizuri cha kazi gani na hata sikilali.
Inabidi sasa unatoka unakiangalia kwanza. Unajaribu kama dakika 2 hivi.
Acha nilale hii 15 minutes kidogo alafu niamke niende kazini.
Basi hapo ndo watu wauchelewa kazi huo.
Hapo ndo unashtukia unapigiwa simu, haukuji kazini.
Kibumburuka hivi. Ishai kunifanyikia hiyo day moja. Nililala sema acha nilale 15 minutes alafu nikaset alarm.
Hukusikia alarm.
Alarm kumbe iliita wa sikusikia. Mimi naota vizuri tu. Yaani sikupigwa simu nikashtuka tu. Nikashtuka, nikajua kuna kitu mimi na kuna kitu nikicheki time kitu saa 7:30 usiku. Na nilikuwa nafanya kazini saa 5. Napata miss calls kweli kwa wale ma staffs wangu wale wakuwa wanafanya nao kazi. Wanashangaa kuna nini mimi wanajua si kawaida yangu mimi kuchelewa, wala pia hata kama ni kama siendi kazini huwa na call out ama napiga unaona.
Wewe si mtu wa kuchelewa. Na kama utasema kama utachelewa, unawaambia utachelewa.
In advance unaona. So nishangaa sana.
Piga simu tu. Bidi niende hivyo hivyo. Ilikuwa ni usiku. So,
Hiyo ndo life ya America. So kama unakuja, unatoka Kenya unakuja America, jiandae. Ulale vizuri huko, utosheke, uende mapati, uende maninio zote huko, starehe zako zote uzifanyie huko. Huko hakuna starehe, hakuna mapati.
yaani ziko lakini kimpango. Haziko kwa wingi.
Wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot.
Guys, tumewasili.
Tupaki nje au ndani? Nje.
Nje ndani unaweza ukatembea.
Nje ndo kuna light vizuri, ndani kuna
Your destination is on the left.
Hivyo ndio hivi. Sasa tuingie ndani pia kule alafu ukakosa pia parking. So at least wao wasema parking nje.
Tuende pale mbele.
Sisi tutakiwa backup. Trunk ya angalie huko. Umeelewa?
Haina shida, weza angalia kokote.
Utai block na hapa hivi ukiweka hivi. Unaona? Umeelewa? Uta block na hapa.
Sawa sawa, we ndo dereva. Okay, tumefika kuingia huko ndani. Hatuwezi, siwezi ingia hivi. Natakiwa nivae glove, nivae koti yangu, nivae gloves kwa sababu huko ndani tunaenda ndani ya fridge.
Kuna baridi sana huko.
Fridge. So
Si fridge, freezer.
yeah, ni freezer, yeah.
Fridge ile, hapa fridge ni tamdogo freezer.
Hata siendi na nino, siendi na handbag.
Oh.
Acha tu niende na kadi yangu. Niende tu na card na ninio. Hata wallet siende nayo. Mary.
Na ndio tu. Ambao natoka kuna order pia.
Hi Mary.
Hi, Grandma. You called me?
Yeah, you're going to church?
Yeah.
I'm at Restaurant Depot.
So
You want to write your list?
Oh, you are going to Restaurant Depot?
I'm already in Restaurant Depot. You are lucky I'm not inside.
Oh, I want mango, please.
Write your list.
Okay, I will send it to you. Thank you.
Right now, right now.
Okay.
Okay.
na
Nitafute card. Hiyo card nilipatiwa iko wapi?
so unafaa uweke. So gloves ndio hizi weko gloves.
Yeah. Je, niwaonyeshe hiyo kadi. Mwenyewe ameifunga vizuri kama nini. Ameweka ndani ya karatasi. Ndio hii ndio kadi yenyewe. Restaurant Depot. Hii kupata si rahisi. Ikipotea, mtu anaweza kukupeleka mbio umtafutie kadi yake.
Kuapply, okay.
Kuiapply. Na mtu kukupatia hii
Ngumu.
ni ngumu mpaka wetu ni mtu rafiki.
Mpaka sasa uko na hoteli, business.
Uwe na business. Siku hizi ni any business unaweza patiwa.
Oh, ni business.
Lakini zamani ilikuwa mpaka uwe na restaurant, ndio maana ilikuwa inaitwa Restaurant Depot. Acha niweke kadi yangu tu ndani ya hiyo hiyo karatasi.
Manake
Nini ingine tunahitaji? Kadi ya kulipa na hii kadi na nini ingine? Na simu yangu tu basi.
vizuri.
Nitawacha bagi yangu kwenye nini? Kwa gari ndo niwe flexible, sitaki mambo ya handbag nini.
Alafu hapa zile nini zao, kati zao ni tofauti, utafikiri kati zao ni hizi kubwa hizi hapa.
Utaona tu vile ziko. Acha nitoke nivae koti yangu na gloves.
Nimeshachukua simu sawa. Hii simu ya nani?
Hii ni yangu, yako hiyo.
Nilikuwa naicharge hapa.
So guys, watch this video till the end. Muone sasa vile tunafanya shopping ya Restaurant Depot. Huku lazima wewe mjicharge na coffee sasa, at least kwa warm. Huku vaa socks. Hapo utasikia baridi huko kwa miguu huko chini.
Nisaidie na gloves.
Sasa nampatia Grace hizo gloves zangu, yeye amesahau zake. Yeye alikuwa anabeba hizo. Nachagua hizo vitu.
Sijasahau, nimeninio. Nimetafuta sikupata.
Zitakutosha kweli hizo, naona ni kubwa.
Itanitosha.
So guys, hiyo ndio Restaurant Depot. Hivyo ndio imekaa. Restaurant Depot where restaurants shop. Anywhere restaurant shop. So my fans. Sisi ndio hao.
Pia nakuangalia nikichukua picha nadhani unamchukua.
Umechukua hiyo moja tayari tosha.
Sio uonyeshe nini?
Sina munaonyesha, naonyesha wewe. Naonyesha wewe. So
Angalia uonyeshe vile watu huko ndani wamejaza vitu kwenye
So unaona vile watu wanafanya shopping zao.
shopping zao wholesale price.
Shopping price.
Yeah.
Recorded for my TV, TV channel.
Yeah? Yes. Yeah, YouTube channel.
Oh yeah, hey, how you doing?
Yes.
How's everything?
Everything is good.
This is Restaurant Depot. You can buy anything here.
Exactly. That's what I was explaining to them.
Right? Yeah.
Yeah.
Where are you from?
Yeah, I'm from Kenya.
Oh, Kenya. Kenya is good for running, huh?
Yes, yeah. Yeah, good for running. Yeah. You guys. Okay. Sasa mnaona vile watu wanafanya shopping. Yeah. Karibuni. Entrance. Naona vitunguu na bulks.
Tena angalia list ya wale watu wamenituma.
Pilipili hizo.
Muonyeshe vitu.
Tomato. Hizi ni mapilipili za kukaushwa. Different types. Vitunguu pia hapo. Wametumwa list.
Misulda naye ameandika kwa neno badala ya type. Please.
Wamekata karatasi alafu waka
Alafu sioni eh.
Kuna ngapi ndani? Wengine wanachukua.
Sijui nione Misulda, labda uweke pia yetu.
Kwa mbili. Ile ndaji hata sana. Sasa.
Namba oh.
So guys, hapa ndio kuna freezer. Freezer ndio wetu tumeingia, si ndio?
Hii ndio freezer eh.
Kubwa. Kila kitu frozen hapa. Frozen fruits, plantains.
Gloves ni kubwa. Savuka. Hata umetoa nyama nje hapa. Angalia nyama hii. Ndio nafasi ndio na box. Beef veal portion control. Hizi ni lamb. Naona nyama hii. Lamb. Wakati wa sema hizi nyama hii. Nyama choma hii, nyama ni grill, inakuwa grill yote hii. Uko na party hapa unakuja tu unanunua hii.
Pesa
Haya. Mbuzi. Nyama ya mbuzi kwa hiyo box. Then sasa samaki. Tilapia. Zote. Hapa ndio hiyo. Hizi ni nyama pia. Hizi ni cheese, mozzarella, kalbani. Ile ni section ya cheese. Hapa ni kwa frozen seafood. Na kuna samaki hapa. Hii hapo samaki. Tilapia ndio hiyo. Hapa nachukua tukuchukua maanake kurudi hapo. Ndapo nichukue.
Nakumbuka tena. Tu mbili yetu
Paka vizuri. Sasa anguka hapo. Tuweke vizuri hapo. Kuna samaki, kuna red snapper pia. Ndio hiyo. Kuna fillet. Kuna zile ambazo zishakatwa tayari kwa into pieces, kingfish steak. So guys, hapa kuna baridi ile mbaya. Hii area yote hii ni baridi. Bado kwa frozen fish. Hapa ni kwa Obambo, Obambla. Sababu kausha, tunaona Obambla. Sababu kausha hawa. Hawa. Alafu kuna wale wa mkebe, alafu kuna huu ni octopus. Octopus. Ona Obambla. Tumeonyesha.
Bambla.
Si ndio? So watu wetu wa South Nyanza, wa Nyanza. Hatujasahaulika hapa.
Hii ni shrimp.
Hii ni shrimp.
Unaona vile iko.
Ndio ziko hapa.
Ndio kwa hizo boxes. Tunaenda kutoka nje ama bado tuko ndani hapa?
Natafuta hot, nimetumwa hot sausage. Sijui ziko upande gani?
Hizo zama ziko nje, hizo ziko ndani hapa kwa freezer.
Hot sausage.
Hot itakuwa kwa freezer, kwa freezer.
Hot sausage.
Hot iko nje.
Sausage.
Oh, okay.
Hot sausage.
Oh, sausage, okay.
Umeelewa hot sausage ni nini?
Sasa lazima angalia basi kule.
Acha nitafute mahali pani.
So guys, tuko kwa hii gari hapa. Nini imeanguka hapa? Hapa ni kama nini yani? Kuna traffic. So guys, stay tuned. Hapa kwa samaki kumse. Still fresh skates mark. Different samaki. Ni poa sana.
What? 825.
Kama crabs hizi ziko hapa. Yeah, so poa tu, alafu zinatengenezwa hapo. Hizo ni ice. Sausages ndio hizi hapa. Oh, yeah, hakuna. Za kutengeneza hot dogs. Hizi ndio farmer's choice yao hii. Hizi zimeweka kama mtura zingine hapa. Hizi ni ma beef steak, lean meat. Nyama kila aina. Gani zimeweka kama nyeusi hivyo. Kuna hizi hapa. So guys, tunaona wholesale. Hii ni wholesale, hii si go down. Oe. Hata zimepangwa huko. Hizi go down. Hii ni Italian specialist unaona. Naambia mafans hii si go down. Sawa onyesha hiyo. So hii hapa bado ni ndani tu kwa freezer ya.
Kwa freezer.
Sema na mambo ya freezer. Huku kwa dairy, maziwa, maziwa mala, buttermilk, heavy cream. Hii heavy cream unaweza ni nzuri sana kutengeza nayo mboga. Huwa inafanya mboga inakaa sana, mboga za kienyeji, maziwa wote huko kwa juu, buttercups. Okay. Hapa tunatoka kwa frozen food, sasa tunaingia kwa huko kwa regular sasa. At least hapo unasikia nafuu tu ukitoka tu hapo ndani. Kama juices.
Hii si juice.
Hii ni nini?
Butter taste.
Oh.
Hii ni grills pan fry mafuta.
Oh, mafuta ya oh.
Angalau kama makamasi imeweza kunitoka.
Makamasi inatoka.
Hapa ukuja unakuja unapata.
Na sina hata nini ya paper. Una paper towel?
Itakuchemua, itakuchemsha.
Umetumia?
Sijatumia, si mimi hoja mimi huwa naweka mimi huwa. Wewe ndio utaki mimi. Wewe ndio mimi nakwambia. Mimi huweka huwa. Always siwezi kukosa. So guys, hizi kubwa. Hii area ni big sana, ni big. Ni big sana. Bazini. Sasa ni kama snacks. Snacks hizi zote. Oh. Na snacks. Maana kwa hii duka ni big. Doritos. Lay's. Hizi snacks za Kiamerika. Hizi ziko very spicy, hizi zote zinaitwa Takis. Kina Albert wanapenda hizo sana. Kila aina. Sasa bado na nini? Ama umechanganyikiwa wewe pia? Guess anachukua order kwa marafiki zake. Saa ingine hata wanamwandikia ndio huwa haoni vizuri. Hizi ni cashews, hizi ni korosho. Alafu hizi ni the hazelnuts. I hope tuko halfway ama bado tuko nyuma sana.
Bado too much. I think maji.
Huku ni store yao. Sio hizi za ma forklift zao na magari zao za kuingia huko ndani na mapallets nazipanga huko ndani. So hii duka ni kubwa. Hiyo ni store. Mwanzo maandiko mafuta, cooking oil. I think maji ni huku maji. Kuja kwa maji. Mafuta ni huku mafuta. Ah, ni huku kweli? Hizi ni containers na cups. Cups and plates.
Okay, hiyo maji moja. Please.
Maji ni ile pale maji.
Si yetu.
Oh.
Hii moja.
Si maji kawaida eh. Si yetu eh.
Hii ni 40. Hii ndio ya kawaida, si ndio?
Eh, okay.
Lo que estoy yo no porque había. Tráigalo.
Oh.
Natafuta nini? Natafuta mafuta ya kupikia.
Utaenda Konso karibuni. Mwanzo. Konso. Kuja kuja. Pale ni kama ni sawa. Ni sawa Ni sawa.
Ni sawa. Funga basi sisi zenyewe. Hakuna sahani.
Yaani ziko pale mbele.
Que uno voy a llevar para
Sawa, kuna nyingine ndani hapa.
Falso. Aquí vamos a echar allá.
Andika.
Y si mañana voy a regresar para llevar otra vida mejor.
Naweza chukua gloves sahi. Weka kwa mfuko.
Ya saben, la
Umetoka huko kwa freezer.
Yeah. You don't need them.
Umeona sahani?
No, para acá vamos.
Angalia,
Hakuna plates.
hizi ni vikombe tu za mama.
Maybe sahani is got the other side.
Yeah, might.
Na huko ni mbali. Acha tuende round tuone. Mpaka kuna gloves.
Yeah, latex. Kuna gloves huko. Sahani hizi. Sahani hizi. Ile design ipi ile hapo ndio ile.
Hii hapa ya kwanza.
Sidhani kama ndio hiyo. Sio hii.
Sio hiyo, lakini tuchukue tu hiyo.
Eh. Hii lakini hii
Hiyo ndio iko hapa.
hii design. Yeah. Ama ndio hii pia.
The same.
Oh, the same. Bado tunajua.
Angalia hiyo katikati.
Hii.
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 Hii. Hii, angalia ni gani. The same.
Ama hiyo tu. Eh.
Okay.
Ndio hii. Ndio. Eh. Ama kwa hii design hii ndio poa ama wataka hizo straight.
Hizo
Hizi ziko ni poa.
ni sawa tu.
Nasikilia tu mpaka ile pati, si ndio?
Wataka round.
Ni sawa tu. Hii mwanzo ndio sawa pia. Hapa.
Nini yetu tumeacha huko mbele.
Oh. Kumbe hili pia unajua uone. Hizi ni teaspoons. Uko na teaspoons uko nazo bado?
Niko nazo.
Forks. Lakini vijiko ndio sana. Haya hapa tu.
Ndio hiyo. Twende.
ਓਏ
Ha?
ਪਾਣੀ ਉੱਥੋਂ ਇੰਨਾ ਸਸਤਾ ਪੈਣਾ ਬੀਜੇ ਤੇ ਮਾਰਨਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਅੱਜ ਪੈਪ ਪਵਾਣੇ ਪਾਣੀ।
Mafuta kupikia sasa.
Huko hakuna mafuta.
Mimi ni kule baba.
Sidhani kama ni huko.
40 40 ਅੱਖਾਂ ਦਾ
Maybe tumepita.
Hapa ni manapkins nini?
70,000 ਦਾ
Ona mahali kwa kuna bata kule na nje.
Tumepita ni huko.
Ona wewe umepata wewe matazoni. Tunaona umepata sawa.
Ni huko mbele.
ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਦੀ ਉਹ ਨਿੱਕੀਆਂ ਨੇ।
Oh, kwa hii. Hii ni kama ni wale wamekutuma.
Mafuta ni yetu.
Ni yale.
Takila.
Ile ya kunini? Mix nut.
I think hii ni tomato shed, sweet honey blended. Sidhani kama ni huko. Maybe the other aisle. Hizi ni michele. Type zote za mchele. Ndio hizi hapa.
Ndio hiyo.
Ndio hapa.
So guys, hiyo ndio ya uto. Ina kama tunaita mafuta uto. Nini tena?
Acha tukaangalie unga wa farina. Niliona kwa nino ingine kuwa wako nayo. Acha tuangalie kama hapa hii nino hii duka wako nayo. Hii restaurant ndipo wako nayo.
Utatoka huko juu pia.
Watu waone vitu.
Oh, we? Yeah.
Niliambia hii ni warehouse.
Don't
Hizi ni mchele.
Huyu. Unaona mchele?
You can go on the side, no?
Wana season.
Listen, you gotta come in a little bit more. But
Oh, okay.
Ni hapa na kumefungwa.
just try not to get in his way, all right?
Okay.
Oh, wanaweka.
Amefungua sasa hiyo, wanafungua.
So,
Sawa.
Y'all good?
Yeah.
All right.
Nitapita hiyo.
can I get all my
My friend, you gotta stop here.
I'm just going here.
Yeah, you gotta stop here.
Yeah, I'm stopping here, then grab the flower.
Yeah. My friend, you gotta stop right here.
Za stima. Hizi ni guys, hizi ni kubwa kubwa hizi. Crush.
Hizi ni spices in wholesale.
Parsley.
Si unaziona vile ziko kubwa kubwa. Imewekwa na nini kubwa kubwa.
Hizi ni cardamom.
Cardamom, yeah.
Cinnamon sticks.
Unaona? Ziko na gallon kubwa kubwa. Unaona?
Yeah.
Zile gallon ndogo ndogo ni hizi. Hizi ndo nino la kawaida. Size ya kawaida.
फिर उनके रखते ठहर जा।
नहीं परे कर मतलब।
Hapa kuna mat. Sasa hawa deal na chakula peke yake. Hii sasa ni hii ni gani? Hii ni oven. Oh. Hizi ni oven and then kuna microwave. Kuna grill. Hizo hapo. Hiyo ni kuweka chakula alafu na toaster.
Hiyo ni ya kukata nini? Viazi.
Viazi. So anything concerning restaurant, ukiona hizi kuna viti, hizi zile za watoto.
Viti za watoto.
Kuna plates.
Kuna hata viti za nini? Viti zile za kukelia kwenye nini? Kwa island. Kuna vyombo.
Teacup.
Hizo ni display lakini zinauzwa in wholesale. Hizo box hapo juu.
Ukitaka uwe kwa boxes. Unataka ukitaka tu kwa boxes.
Ona hizo sahani.
Zinaweza kuonyesha. Sasa. Zote ziko hapa hivi.
Kuna hizi warmers za chakula. Food warmers.
Mashine ya popcorn. Ala kuini. Kuna hizo ni za storage. Kuna glasses za wine na yeah. Glasses za kawaida za juice na fruits. Knives. A lot of stuff. So. Different type of knives. Kuna frying pans. Zile ambazo zishiki grease, zile ambazo zina on. So different stainless steel. Za kupika chapati, hizi ni ngumu za kupika omelette, na za kupika
Pancake.
pancake. Na kuna trays za kubake cake.
Alafu kuna angalia hizi sufuria hizi. Hizi za mapati hizi. Hizi sufuria za mapati hizi. Na hizi ni kubwa. Vifuniko zao hizo hapo. Kinu ndogo. So kuna lot of things up. This is what Restaurant Depot offers. Kuna faucet za kitchen. Kitchenware. Mfereji.
Kitchenware.
Tumaliza? Tena tu tulipe sasa.
Hakuna kitu kingine tunahitaji.
Nafikiria mimi sijui. Je. Sasa leo umetoka nje unafikiria ama umefika home ndo unakumbuka. Mimi najua most of the time kitu ambao sana sana vitunguu, lakini huwa hizo ni si ndio?
Kinua nyingi zinaharibika.
Zaharibika. Hizo ni kwa wingi.
Zile fries zao ziko bado. Fries.
Fries ziko hapa? Au pale kwa nyumbani?
Si.
Imebaki kidogo pale kwa freezer niliona.
Mbaka kama paketi moja.
Siwezi ku si.
Acha nikawachukulie tu. Hizo zinawasaidia sana. Sasa unajisikia wajisikii na chakula.
Oje chicken naona chicken unajua lisha wewe kitu.
Chicken mpaka ninunue.
Wakaona haona.
Chicken vile wanapenda ni Costco.
Si ndio nasema imeisha. Lakini kama hakuna ile huwa sana sana. Kama hakuna hiyo inabidi sasa wanatumia. Yeah. Sasa itabidi urudi kwa ndani tena.
Ziko pale.
Oh, hizo ziko pale kwa ndani. Mananasi, pineapples, and then avocados. Mboga gani? Kwa mikate. Hii ndio fires yao hii. Hizi ni dressing, ranch, creamy Russian, French dressing, light Italian, Ken's Ranch, coleslaw rush, Russian, canola. Yeah. Huku fries kwa huku. Oh, huko French fries, oh. Oh, breads and fries. French fries, French fries. Vile inategemea kwa fries, chips, zinaitwa chips. Ah. Ulipata kwa box gani? Box aina gani?
Ni 15 pounds.
Ni box gani ule?
Hii box gani?
Skin Street. Skin Street, no, not skin. French fries, potatoes.
Hii ni season, hizo ziko season. Tayari shaki ni masala hii. French fried potato. Si box kama hii tulinunua nayo. Au sijui.
Uliona?
Mimi najua ulijua jua.
Sauteed French fries, potato.
Kana nani nilinunua zile?
Mimi ni kitambo. French fries, potato.
Kitu sijaona hapa ni mayai. Grace bado anachukua almost 3 minutes kujua ni chip fries gani I pick. I think last time
Sidhani kama ni
hauko sure. Maybe ni hizo. Siko sure hata mimi. Okay.
nibebe basi.
Beba basi.
Ni bwana.
Tuko katika line hapa. Line ni ndefu. Thank you for shopping at Restaurant Depot, where restaurants shop. Hizo za nini ziko hapo zote hizo. Hizo na nini hapo? Anafanyiwa pesa analipa. Nikungoja hapo kwa nje hapo. Umeisili. Sasa piga hata zipiga nini hapo? Hapo watu wanalipa. Watu
Huh?
wanangoja.
Oh. I'm sorry. I need to ask. You can't be recording our cashier.
No, I'm just recording myself.
She's recording me.
No recording when recording. It's against our policies. You can't record within the building.
Okay.
Yeah,
Even ourselves.
yeah, even yourself.
So guys, so that's in the shopping tumefanya. So tulikuwa tunachukua pale Grace akilipa. Kuna jamaa moja hapa mfanyikazi hapa, kazi yake hata ni ya kunini tu. Ile kazi kubwa ni gani? Ni ya kucheck, si ndio? Ya kucheck hata iko kwa security. Oh, anatuambia tusirecord, lakini tayari tushawarekodia guys. Hizo ndio masaibu ambazo YouTubers wao wanapitia, lakini lazima tuwaletee content, si ndio mafans? Hizo ndio masaibu wao tunapitia, lakini hatujali, lazima tuende kila mahali tuwaletee content. So huko tumemaliziwa. So ndio parking lot ya nje hii vile kumekaa. Najua limetoka pia poa. Hivi
So sasa ni kupack.
yeah. Fungue trunk.
Mpaka nitoanishe vitu zingine hapa.
Watch your head.
Hii trunk yangu ina vitu vingi. Za salon.
Hii bagi lako halitoki hapa, hii nini? Hiyo huwa haitoki hapo. Sema beba nini huwa yupo.
Hizi vitu zangu za kusoma.
So gloves zako.
Niwachie hao. Ati nimewachia.
Watafurahi ukiwaachia.
Mwanzo wafanyikazi hao, si ndio? Watu fulani mfanyikazi fulani itakuwa anatumia ka sahau, si ndio? Tena ni ukiwa pale mbele. Acha niweke hizi gloves hapa. Acha nizikae.
Takuonyesha vile hizo trunk imejaa, si unaona?
Acha nirudishe hii kazi. Haya, acha nirudishe hii. Acha nirudishe. Alright.
Okay.
Tumalizie. Guys, shopping si mchezo. Shopping inaitwa shopping. So hiyo ndio experience ya Restaurant Depot, shopping ya Restaurant Depot. I hope mtaona vile kama kuna difference na Costco ambayo tunakwenda ama ziko almost the same. Lakini kuna some type, kuna slight difference. So guys, I hope mna enjoy video zetu. We really love you guys. May God always bless you. And awapatie moyo wa kuonyesha video zetu. Najua inataka moyo kuangalia video yote mpaka umalize. Ndio Grace?
Yeah.
So, yeah.
Wa watch video zetu, hata ninio advertisements msiskip. Wacheni tu iendelee. Hizo pia zinatusaidia kupata inaitwaje?
Algorithm yetu inaenda juu. Yeah, tunakuwa related na YouTube na hizo likes zote, like, share pia.
Na advertisements.
Na advertisement. So I hope kuna videos, kuna hii simu nakuja jua likija sasa tutaonyesha videos nyingi sana. Tunataka safari hii tuende masafari na nyinyi. Na mtuombee pia, Mungu akitujalia siku moja pia tutakutana hata huko Kenya siku moja. Mambo akiwa mazuri, si ndio? So parting shot ya mafans unawaambiaje?
Naambia tunawapenda sana. Wametuonyesha love na wanaendelea kutuonyesha love every single day.
Upendo. Upendo.
Kuna new subscribers and comments zenu zinatupatia encouragement kuendelea na kuendelea. So keep on watching, subscribing. The ones who are watching without subscribing, please subscribe to our channel to support us. Like and share.
Yeah, so guys, tunazidi kuwapenda, nazidi huwa kuwatch hizi video zetu mpaka mwisho tafadhalini, mpaka zimeisha, mpaka ishe yani, mpaka hata kama ni 10, 20 minutes, 15, zina vary huwa. So we are coming to the end of this video. Kindly like, subscribe, share, and see you in our next video.
Bye.
Bye.
Peace.